Mtazamaji wa M24 Online Media, tumekuandalia makala fupi juu ya changamoto za wasaidizi wa kazi za ndani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Wasaidizi wa kazi za ndani zaidi ya 150 wamefanyiwa vitendo vya ukatili majumbani na kusababisha majeraha ndani ya mioyo yao na makovu ya kudumu. Hayo yamebainika na M24 Online Media mara baada ya kutaka kufahamu changamoto zinazowakumba wasaidizi wa kazi za ndani na ni msaada gani wanaopatiwa na mashirika husika. Miongoni mwa waathirika wa vitendo vya ukatili wamebainisha kufanyiwa vitendo hivyo na kusababisha kuacha ajira, na wametoa rai kwa waajiri kuachana na vitendo hivyo.
Sasa kuna ile tena tabia wanaume wanayo, mabosi zetu hawa. Wanaanza tabia kutaka kuwabaka wasichana wao wa kazi wa ndani. Hiyo tabia na yenyewe waiache, sio nzuri. Kama ana shida na watu wa kukaa nao, aende akatafute wanawake nje. Kama mke wake yani anaonekana yani hawezi kuwa naye muda huo, akatafuta wanawake wa nje, sio mtoto ambaye anaishi naye ndani. Sababu unapokuwa unakaa naye pale, huyu unamchukua kama mzazi wako. Sasa kumbe naye kwenye akili yake anakuchukulia vingine. Kuona hiyo kabisa sio nzuri, wajirekebishe mababa. Kwanza waache kuwanyanyasa wasichana wa kazi, watambue kukaa nao nyumbani pale. Usimchukue mtu kwamba ni mtumwa wako, sawa? Mchukulie kama mwanao, kwa sababu unapomjali msichana wako wa kazi, huwa naye pia anajali kazi yako. Sasa unapomchukia na yeye pia msichana wako wa kazi, na yeye anaanza kuingiliwa na mawazo mabaya kwenye akili yake. Anaanza kufanyia kiburi, kuacha kufanya kazi. Cha pili, waache tabia kuwafanyisha wasichana wa kazi za ndani, wanawanyima mishahara yao. Unakuta mtu anamfanyia kazi mtu toka asubuhi hajapumzika mpaka jioni, anamwambia fanya kazi hata saa 9 za usiku ndio upumzike. Lakini akimaliza mwezi wake muda wa kupewa mshahara hapewi. Ni kunyanyaswa tu na kudanganywa. Inafika ile stage namwambia nimechoka kazi, nataka kwenda nyumbani. Anaanza kupa vitisho. Unaacha.
Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani kwa muda wa miezi 9. Nilipokuwa nafanya kazi kwa huo muda wa miezi 9, baada ya hapo mwajiri wangu wa kiume akawa amenifanyia ukatili. Baada ya kunifanyia ukatili, ndo mwajiri wangu wa kike mama akawa amempigia akamuuliza, unajua kilichotokea nyumbani? Akasema hapana, sijui, wewe umejuaje? Mama ndo akawa amemwambia binti yangu nimempigia simu, akawa tu analia hataki kuniambia kilichotokea. Ndo baadaye nikawa nimempa muda kidogo, akawa ameniambia kilichotokea. Na baada ya hapo ndo nikawa nimekupigia wewe nikuuliza kama unajua, akasema hapana. Akasema basi nenda kamchukue mwanangu mpelekee hospitalini. Kwa Kasulu kwenye shirika la Wote Sawa Makao Salama, nikawa nimeenda pale nimekaa, nikaanza kupata mafunzo ya ushonaji. Mwanzoni nilikuwa siwezi kushona chochote. Baada ya hapo akawa ananitia moyo, jitahidi utaweza, usikate tamaa. Nikasema sawa. Ndio nikawa naendelea kushona. Baada ya hapo nikawa nimeletwa Mwanza kwenye shirika la Wote Sawa lililopo huku Mwanza. Nikawa naendelea kujifunza. Baada ya hapo nikawa nimepelekwa Dar es Salaam kwenye chuo cha IFT ambacho na chenyewe ni cha ushonaji, ambapo nilifikia kwenye ngazi ya pili intermediate. Kwa sasa hivi nawafundisha wasichana wenzangu waliopo kwenye makao ya Wote Sawa hapa nilichojifunza huko chuo. Kwa sasa hivi nawasaidia wasichana na baadhi yao ambao niliwafundisha ambao wameshahitimu mafunzo yao, lakini pia nina darasa jingine jipya ambalo sasa hivi ndo nalifundisha. Mimi ninachowashauri wanaofanya vitendo vya ukatili hasa kwa wafanyakazi wa majumbani waweze kuacha, kwa sababu unapomfanyia ukatili mfanyakazi wako wa nyumbani, sio kama unamfanyia yeye, ni mchukulie kama mwanao. Unapomfanyia yeye, jiulize hata wewe mtoto wako akienda kufanya kazi sehemu na yeye akapitia hilo, je, wewe kama mwajiri utafurahi na kile kitendo alichopitia? Kwa nachowashauri wasiweze kuwafanyia ukatili wafanyakazi wa majumbani, kwani wawachukulia wao kama ndugu zao au kama watoto wao.
Kwa upande wake, afisa ustawi kutoka shirika la Wote Sawa, Renada Mambo, anafafanua juu ya takwimu za wahanga wa vitendo vya ukatili na ni nini kifanyike ili kuwasaidia mabinti hao.
Sasa hivi tumeokoa takriban watoto 156, ambapo miongoni mwa watoto hao wamepitia katika makao yetu ya Wote Sawa, na pindi tunapookoa huwa tunawapa supports mbalimbali Kwa kipindi wanapokuwa kwenye makao, kwa sababu kuna wale wengine ambao unakuta kuna kesi zinaendelea. Kama tunavyofahamu, hili kundi ni kundi ambalo linapitia changamoto nyingi sana katika jamii yetu. Wengi wao unakuta wamefanyiwa ukatili wa vipigo, ukatili wa ngono, au wengine unakuta wamefanyiwa ukatili wa kutokulipwa stahiki zao. Kwa hiyo pindi tunapowaokoa watoto huwa tunawapa ujuzi mbalimbali. Tunawapa ushonaji wa nguo, ufumaji wa makapeti. Lengo ni nini? Ni kwamba wasikae tu wakajiona kwamba hawana au hawawezi kufanya chochote. Na hii inawasaidia hata wanapoenda kule nyumbani kwao wakati wa uunganishaji wa watoto na familia, inawasaidia kuweza kuona kwamba sasa ni muda mzuri waweze kukaa kule kijijini, waweze kufanyia kazi kile tulichoweza kuwapa, ili wasiweze kurudi tena mjini kupitia tena vitendo vya ukatili. Sasa hivi ninavyozungumza tayari tumeshapokea kesi 2 za ukatili ambao ni ukatili wa kubakwa. Tumepokea kesi 3. Hawa ni wale ambao wamefanyiwa ukatili wa vipigo, ikiwemo kuchomwa moto, kupigwa, kujeruhiwa sehemu ya mwili. Pia tumepokea kesi 25. Hawa ni wale ambao wanadai mshahara. Yaani wanadai mshahara kutoka kwa waajiri wao. Vile vile mpaka sasa hivi tumeweza kupokea kesi 5 ambazo ni wahanga wa usafirishaji haramu ambao wametolewa vijijini kuletwa mjini kwa ahadi mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanakuja kuangukia kwa wahanga wa usafirishaji haramu. Pia tumeweza kupokea watoto ambao wameajiriwa chini ya umri, kama nilivyosema, pia tunapinga child labor. Tumeweza kupokea kesi 27. Hawa ni watoto ambao wamepokelewa, ambao tumewaokoa kutoka maeneo ya kazi walikokuwa wanatumikishwa. Kama tunavyofahamu, sheria inakataza mtoto chini ya miaka 14 kufanya kazi. Lakini bado tunakumbana na hii changamoto, unakuta mtoto ana miaka 12, 11, 10 anatumikishwa kwenye kazi za nyumbani. Kwa hiyo pia tumepokea kesi za nje. Hizi ni kesi ambazo zinaripotiwa, unakuta ni binti anafanya kazi kwa mwajiri wake. Kwamba anahitaji msaada wetu, yani hahitaji kuingia kwenye makao ya muda, kwamba unakuta ana ndugu ambao wako karibu. Kwa hiyo yeye anachohitaji tu ni msaada wetu sisi kuweza kumsimamia na kuweza kupata haki zake. Kwa hiyo tumeweza kupokea kesi 38. Ukijumlisha kesi zote hizo kwa mwaka mzima tunajikuta kwamba tumepokea kesi 108 ambazo ni watoto ambao wamepitia changamoto mbalimbali za ukatili. Ukatili mkubwa sana sana unaowakumba ni hili kundi ambalo wanaajiriwa hawalipwi. Kwamba wanaajiriwa mwisho wa siku pesa hawalipwi kwa wakati au hawalipwi kabisa. Na pindi wanaposimama sasa kuweza kuona kwamba waweze kudai haki yao, ndio hapo sasa baadhi ya waajiri wasiokuwa waaminifu wanageuka na kudai kwamba wamewaibia. Kazi wa nyumbani una faida pande mbili, wewe unayemwajiri na yule aliyeajiriwa. Ni tatizo. Unakuta mtu analipwa shilingi 15,000, shilingi 20,000 na mshahara ule halipwi kwa wakati. Mbaya zaidi unakuta kwa baadhi ya waajiri ambao hawana uelewa wa kutosha, ule mshahara ambao binti anayefanya kazi ndo anastahili alipwe, unachukuliwa unatumwa kwa mama moja kwa moja pasipo binti kuambulia kitu chochote.
Nao waajiri wamekiri kuwa tatizo la ucheleweshwaji wa mishahara kwa wasaidizi wa kazi za ndani lipo na linasababisha kuleta migogoro ndani ya familia.
Mimi niko tofauti kidogo na watu wengine. Ni kwa nini nakuwa tofauti kidogo na watu wengine? Nina uzoefu wa kukaa na hawa wafanyakazi. Mara ya kwanza nilikuwa naishi nao kama wenzangu wengine wanavyoishi, ninavyodhania, kwa sababu naamini kwamba mara ya kwanza wakati nakaa na mfanyakazi kule Dar es Salaam, nilikuwa nakaa na mfanyakazi naweza kutunza mshahara wake, namtunzia. Mwisho wa siku inaleta ugomvi. Inaleta ugomvi kati ya mimi na mfanyakazi, hasa atakapoanza kudai pesa yake ile ambayo nilikuwa namtunzia. Na una kitu ambacho baadaye sisi waajiri wa wafanyakazi wa ndani tunajikuta tuko kwenye wakati mgumu, hasa atakapokuja kudai cha kwake. Sisi wapo na hao wafanyakazi, mara nyingi waajiri hao sasa wanageuka kuwa mbogo kulipa pesa ya wafanyakazi. Hilo ndo tatizo gumu ambalo lipo kwenye wafanyakazi. Lakini kufika mwisho wa mwezi wa mfanyakazi ni lazima nimlipe pesa yake. Sitaki kulimbikiza kwa sababu mwisho wa siku ndio inaletea ugomvi. Wa kazi za ndani wana changamoto nao upande wao, hasa unapochelewesha kulipa mshahara wake, nayo ni changamoto kubwa sana kwao. Kama umeshazoesha kumlipa mwisho wa mwezi labda ni tarehe 5, ukichelewesha kwa kweli ni changamoto kubwa, lakini ni haki yake. Sasa waajiri hapo unakuta kwamba labda unaona kama anakuonea, lakini ni changamoto ambayo naiona ni ya kawaida sana. Vingine hivi ni vitu vya kawaida vya kurekebishana.
Hasa kuwa wafanyakazi wengi mara kuwa na viburi, mavazi yao, hizo ni changamoto. Sababu unaweza kukuta wewe familia yako umeizoesha kutovaa vimini nyumbani, lakini huyu analazimisha kuvaa vimini. Changamoto kwa kweli. Ni malezi ambayo alikuwa amelelewa sehemu nyingine, unakuja kumlea wewe, kitu ambacho unakuta kumrekebisha, kumpeleka huko, nayo ni changamoto kubwa sana.
Changamoto tunazokutana nazo kwa madada wetu wa kazi. Changamoto ya kwanza, unaweza ukamwachia mtoto na kwenda kazini, hamjali, wanakoroga uji, kama kuna maziwa atakunywa yeye mfanyakazi, na utakapotoka jioni anakuambia mtoto anakunywa kweli maziwa mama. Sasa basi ngoja tuongeze mengine. Unapoongeza kumbe mwenyewe ndo anaitumia. Changamoto nyingine, mfanyakazi akikuta kama hauna TV, hamtoelewana, anataka anabadilisha mboga, asile dagaa kila siku au mboga za majani, anapenda nyama, anapenda apate nyama ya kuku. Ukimcheleweshea mshahara napo mtihani, unamwona anabadilika, anakuwa ananuna. Wakati mwingine unaweza ukatoka kazini ukakuta hata kaondoka kaacha mtoto, mtoto kaacha tu kwa majirani. Sasa hapo inategemea, unaweza kukuta mwajiri aliyemwajiri binti anakuwa amecheleweshewa mshahara kazini kwake. Kwa hiyo nendo anategemea alipwe kule aje amlipe mfanyakazi wake.
Mtazamaji wa M24 Online Media, endelea kusubscribe, kushare video zetu, kulike na kukomenti. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.